Inaumiza kwa kweli. Hao naona ni vijana ambao wamejigeuza kuwa mashoga, na hapo walikamatwa na askari wakiwa katika sherehe ya mashoga hapa Dar es Salaam. Inaumiza kwa kweli. Kama wewe hujui nini maana ushoga, tunajua ushoga ni ile hali ya mwanaume kujigeuza kimaumbile, manake anaingiliwa kinyume na maumbile na mwanaume mwenzake. Inaumiza kwa kweli. Hebu tazama vijana wa namna hii wamekuwa wakiingiliwa kinyume na maumbile. Ndio vijana hawa tunawategemea, tunasema ni nguvu kazi ya taifa. Tunajua kijana ni nguvu kazi ya taifa, lakini anapoingia katika mazingira ya namna hii inakuwa ni changamoto kabisa kwenye taifa, inakuwa ni changamoto kabisa kwenye familia. Umeona, inaumiza kweli. Vijana ambao tunawategemea, vijana kama wa namna hii tunawategemea wasaidie taifa letu, tunategemea wafanye wawe nguvu kazi, wafanyike kuwa nguvu kazi, walete maendeleo kwenye taifa. Tayari wameshajiingiza kwenye ushoga. Je, unadhani tunakwenda wapi? Tunakwenda wapi Tanzania? Tunakwenda wapi wa Tanzania? Inapaswa tusimame. Kama we ni mzazi, ningependa kutumia nafasi hii kwa wazazi pia. Wazazi, kaeni na watoto. Leo hii wazazi wamekuwa wako busy hata kupata nafasi ya kuzungumza na vijana, kuzungumza na watoto wao hawapati. Hem, tazama hatimaye watoto kama hawa vijana ambao ni nguvu kazi kabisa hii, tayari wamekuwa mashoga. Unadhani tunakwenda wapi? Hii ni ajenda ambayo inasukwa kabisa. Ni ajenda pia ya kiroho, lakini pia ni ajenda pia ya kiuchumi. Unadhani vijana kama hawa wakiingia kwenye ushoga wote, unadhani Tanzania itakuwaje? Unadhani tutapata wapi viongozi? Tutapata wapi watu ambao, yaani tutapata wapi? Na unajua kuna baadhi ya mataifa wameshapitisha mswada wa mashoga, yaani wamepitisha, wameruhusu, wanasema ni haki za binadamu. Haki za binadamu unaharibu vizazi na vizazi. Hapana, hii ni ajenda ya kuzimu, lakini pia ni ajenda ya kiuchumi, kwa sababu wote wakiwa mashoga, unadhani nani ataweza kuendeleza taifa? Ni nani ataweza kuendeleza taifa? Hebu tazama vijana namna hii, mashoga hawa, wanaingiliwa kinyume na maumbile. Jamani, tusimameni, tuipinge hii hali kwa kweli. Tuipinge hii hali. Tunapoteza vijana wengi. Hao ni baadhi ya vijana ambao wamekamatwa. Je, wale vijana ambao hawajakamatwa nadhani wako kiasi gani? Wako wengi sana, wako wengi sana. Kwa hiyo inabidi tusimame. Tanzania inabidi tusimame, Watanzania inabidi tusimame. Tuipinge hii hali, inaharibu vizazi, inaharibu generation, inaharibu vitu vingi. Hebu tazama, hebu sikiliza jinsi walivyokuwa wanahojiwa. Naomba sikiliza. Lakini pia kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media kuendelea kupata updates na mafundisho mbalimbali. Hebu tazama jinsi walivyokuwa wakihojiwa. Sikiliza mwanzo mpaka mwisho. Alafu pia uone kitu kinachoendelea.
Tunaanza na wewe hapo. Jina lako?
Abdul.
Abduli nani na unatokea wapi?
Abdul Msiru.
Abduli?
Abdul Msiru.
Unatokea wapi?
Natokea Mbagala.
Mbagala. Umekuja kufanya nini huku Buguruni?
Nimekuja kwenye shughuli.
Shughuli ya nani?
Basi.
Na wewe hapo?
Osman Abdalla, natokea Magomeni, nimekuja kwenye shughuli.
Na wewe?
Abdul Omari.
Na wewe umetokea wapi?
Magomeni.
Huku umekuja kufanya nini?
Ni birthday ya rafiki yangu.
Kwa nini mnajihusisha na vitendo vya ushoga? Nakuuliza wewe hapo Abduli.
Eh?
Kwa nini unajihusisha na vitendo vya ushoga?
Kama mimi najikuta niko hivi.
Umejikuta tu uko hivyo. Kwa hiyo umejikuta unapenda. Wanaowafanya nyinyi wakina nani?
Ani sisi kutajia. Wapo wengi, sisi kutajia wengi.
Ni wengi sana. Unajisikiaje sasa wewe kwa hivyo?
Najisikia ndio hivi kawaida tu. Kwa sababu ndio nilivyozoea.
Sasa kwa nini mnahamasishana hivi, mnakuja group, mnakuwa wengi hivi, inakuwaje?
Hamna, sisi nimetoka Magomeni, tumekuja kwenye basi tumekutana hapo Rozana.
Sasa si birthday ya mashoga huko wote tumeona ndani ni mashoga tu.
Ndio tukuelekeza kuna basi ya rafiki zetu kwa sababu wanakuja kwenye klabu tunavyosaidia.